Oya oya, kumbuka unasikiliza Arusha Online Radio, Arusha Online Radio ikiwa inakutangazia matangazo yetu straight kutoka hapa Bahrain, lakini tutakuwa soon pale mitaa ya Arusha, Tanzania. Basi yaliyojiri karibuni sana. Chadema, God bless Lema, God bless Lema amerudi nchini Tanzania na vijana wa Tanzania wameamua waende wamsurprise kwa kujitokeza maelfu na maelfu. Lakini kuna kitu kimoja ambacho tunatakiwa tujiheshimu na tujielewe na tujue kwamba vinatokea kwa wakati na kwa sababu. Godbless Lema amerudi na Arusha Chadema imerudi kama ilivyokuwa zamani. Ni sawa, hatujakataa, lakini vijana wa Arusha, msimamo ubaki pale pale. Mnaenda kwenye rally mkiwa mnatafuta pesa, mnaenda kumsikiliza Godbless Lema akiwa anawaambia vitu ambavyo vinaleta impact katika maisha ya vijana. Na namaanisha nini kwa hilo? Namaanisha kwamba jua kwamba kesho yako haitegemei kulingana na alichokisema Godbless Lema, sababu wewe ni mfuasi wa Chadema, wewe ni mfuasi wa Chadema. Hapana. Kama Godbless Lema amekupromise kitu ambacho kinaleta future katika maisha yako, that's very good. Hiyo ni nzuri sana. Lakini kama unakwenda kwenye mikutano na upati chochote na unatumia muda wako na kila kitu, why don't we invest in ourselves? Namaanisha nini na kusema invest? Namaanisha jiwekezee, jiwekezee mwenyewe, jiwekezee mwenyewe kwa jinsi yote ile, jiwekezee mwenyewe kwa kuchukua video. Unaweza ukawa unajiwekeza hata kuchukua video zile na kuziweka wapi? YouTube. Watu tumeanzia tu hapo hapo, tumeanzia pale, tumeanzia kitu kimoja kwenda kingine. Jiwekeze. Ukienda kwenye mikutano ile, chukua video kidogo kidogo, unaweza ukatuuzia watu kama sisi. Sasa kama mimi naweza nikawa nakwambia umechukua video kiasi gani, urefu gani, nitumie. Ukinitumia na ikiwa ni kama dakika 5 4 na kutumia ka kitu, tunafanya exchange ya matangazo, si ndio? Sababu hii dunia sasa hivi inaenda kuwa kama kijiji, kwamba wewe unaweza uko Afrika na unafanya kazi Amerika, unaweza ukawa uko Amerika unafanya kazi za Afrika, kwa sababu sasa hivi inawezekana kufanya kazi ukiwa far away, inaitwa freelancer jobs. Na mimi natangaza hizo, nimekuwa nikitangaza sana kwamba inawezekana wewe uko mahali pale Arusha Tanzania, unaweza ukapiga watu ma interview. Niambie kwa nambari yangu ya jumlisha 971 jumlisha 971 527 47 47 4821, jumlisha 971 527 47 4821. Ukinitumia kwa WhatsApp video yoyote ile ambayo utakuwa umenitumia, ambayo ni video ambayo inaleta unajua kuna zile video ambazo zimekuwa captured, umezishika video ambazo ni wakati muhimu na wakati ambao watu watajifunza vitu. Mimi nataka channel yangu Arusha Online Radio iwe ni ya kuinspire vijana. Vijana wakiangalia video kutoka hapa wanajifunza kitu. Mimi nataka uhost, nenda kamhost Ndaro. Niambie nataka kamhost Ndaro pale Dar es Salaam, na kuambia inawezekana. Nataka ukamhost Millard Ayo, inawezekana. Arusha Online Radio tuna print matisheti zetu za Arusha Online Radio. Tutakavyoziprint basi, tukiziprint zitatumwa Arusha, tutazipata pale Arusha. Then tutaanza kupiga kazi kama Arusha Online Radio. Tutapiga kazi nyingi sana ambazo watu mtakuwa mpo mmestaajabishwa sana, kwa sababu tunajua Mungu yu pamoja nasi. Na ukiwa unafanya kazi basi kwa bidii, Mungu hawezi kuacha. Vijana mpo Arusha Tanzania, nimewapa idea, idea ni mingi. Usilale njaa, tafuta jinsi ya kuwa creative. Fanya kazi yoyote ile ambayo inaleta pesa. Usiende kwenye mikutano bila sababu. Nenda kwenye mikutano ikiwa na sababu. Kumbuka, unaweza kawa unaenda kwenye mkutano au Godbless anakuja kwenye mkutano wenu, lakini huwezi kutoka kwako ukaenda kwa Godbless Lema bila kuwa na appointment. Huo ndio ukweli na ni ukweli ambao hatuwezi kukwepa. Kwa hiyo unaweza mbunge wetu anaweza kaja kutuomba kura kwa vijiji vyetu pale kijijini Ambureni, lakini wewe huwezi toka tu from nowhere ukaenda kwake. Lazima uwe una appointment. Ina maana heshima yako itakuweka mahali pakubwa. Leo siwezi toka tu hapa hivi mimi kama Arusha Online Radio nikaenda nikamwambia Millard Ayo nataka nikufanyie interview. Hapana, I have to get connection. Kuna connection natakiwa uwe nazo. Unatakiwa umjue mtu fulani, mtu fulani amjue mtu fulani, hizo connection ndizo zitakazosababisha uwe na pesa. Kumbuka Arusha Online Radio iko kwa ajili ya hiyo connection nakupatia. Kama inawezekana, piga kazi na mimi nipige kazi hapa, tufanye mambo, si ndio?
Kumbuka hii ni Arusha Online Radio. Kama huja subscribe kwa channel hii, kumbuka you are missing out. Subscribe because we are doing big things. Na wale vijana mlioko pale Arusha, kama unaendesha bodaboda, endesha ukiwa na akili, ukiwa unajua kwamba mwili wako ndio body. Any accident you cause, it will cost your life. Si ndio? Nawapenda sana, ndio maana yake kila siku lazima nikimaliza, kabla sijamaliza video yangu, lazima niongee mambo ya Arusha juu ya mambo ya pikipiki. Muwe na siku njema na mbarikiwe sana. Hii ni Arusha Online Radio. Stay tuned.